Mheshimiwa Rais alikuwa wa kwanza kuona hili na akanituma kuja, lakini nilifurahi sana pia aliponituma na mie kuja kuona mwenyewe, kwa sababu moja kati ya shughuli ninayoifanya kwenye ofisi ya Waziri Mkuu ni kuhamasisha uwekezaji, na GFA Assemblers wamewekeza. Kwa hiyo niko mahali sahihi, na inawezekana Mheshimiwa Rais alinituma akijua kwamba ile wizara ya uwekezaji iko kwenye ofisi yangu. Kwa hiyo yote haya yamekamilisha shughuli zetu za serikali ya kuja kuona kiwanda hiki kinavyofanya kazi. Nimeanza kutoka mwanzo mpaka hatua ya 9 na hatua nyingine zote mpaka huko ambako gari huwa inamwagiwa maji, na hatimaye kuja kupandisha bodi hii ya nyuma ya kubebea mizigo. Nimefarijika sana, na mimi nataka niwakilishie GFA Assemblers kwamba uwekezaji wenu wa hizo bilioni 12 zote, na leo mmeshawekeza, mmefikia asilimia 48 ya uwekezaji wenu. Tutaendelea kuwaunga mkono kwenye uwekezaji wenu mpaka hizo bilioni 12 zote ziweze kukamilika. Na nataka niwaambie GFA Assemblers, mmewekeza kwa wakati sahihi kwenye nchi sahihi, kwa sababu sera zetu zinawaruhusu kuwekeza kuanzia hiyo bilioni 12 uliyosema, hata ukiamua kuleta bilioni 100, uwekezaji huo lazima utakuletea faida, kwa sababu sera yetu ni nzuri zaidi. Na sisi tunatamani kuona viwanda vya namna hii viwe vingi, na wewe tumia fursa ulionayo kualika marafiki zako walioko nje, kuwaambia kwamba Tanzania ni mahali sahihi kwa uwekezaji.
Kama mtendaji mkuu wa serikali ya kusisitiza sera ya local content hapa nchini pamoja na kuboresha sera ya maendeleo ya endelevu ya viwanda, biashara na utawala bora imekuwa kivuto kwetu sisi wawekezaji. Kwa kifupi, bajeti ya kiwanda hii ambayo tumeanzisha tangu mwezi wa 9 ni bilioni 12 mpaka ambayo itaenda kwenye phase mbili. Mpaka sasa katika awamu ya kwanza mradi umeshatumia shilingi zaidi ya bilioni 4. Hivyo ongezeko la viwanda nchini kama hiki GFA kina manufaa kwa jamii inayotunguzuka kwa kuwa inawajenga uwezo wahandisi wazao, technology transfer. Imesaidia kupunguza changamoto ya ajira kwa vijana, umeongeza thamani ya bidhaa zetu na kuongeza pato la taifa.
Hadi kufikia leo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wetu una takriban viwanda 1438 ndani ya mkoa mzima. Kati ya namba hiyo basi viwanda vikubwa kama hiki ni zaidi ya viwanda 82. Mwaka 2015, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wetu ulikuwa na viwanda 300 tu. Kwa hiyo ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita mkoa wa Pwani umejenga takriban viwanda 1100. Lakini haya yote ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali, lakini pia na ilani ya uchaguzi wa CCM. Viwanda hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na wafanyakazi hawa ndani ya mkoa tumetengeneza ajira za moja kwa moja 50,000 na ajira ambazo sio za moja kwa moja takriban 100,000.